Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunaendelea na kipindi chetu cha pili cha kuelekezana vitu ambavyo vinasababisha hitilafu ya umeme. Tunapokuwa tumeshaweka vibati vyetu hivi vya juu vya TV, basi tusishushe kunjuti yetu kuiletea hapa switch socket kuiwekea hapa usawa huu kama mnavyoona, sawa kwa sawa. Tusipendelee kuweka hivi. Wengi wanaweka hivi, lakini kwa ushauri napendelea kwamba usiweke hivi, kwa sababu utapoweka hapa, TV itapokuweko hapa, huyu anashughulika hapa na jambo lolote, kuchaji, kupiga pasi, kama mambo ya kompyuta nini, huyu atakuwa anasumbua wakati mmoja anatazama TV, mmoja yuko hapa, patakuwepo na usumbufu. Na hii TV sio kwamba inaishia hapa. Hii TV inaweza ikaenea katika eneo hili lote, inategemea na screen, lakini humu inaweza ikapita. Ina maana pakiwepo meza hapa na nini, inaleta usumbufu. Hata shoti zikizaliwa ni haraka kwa athirika hivi vitu. Sasa kwa ushauri, tutapoweka kibati chetu hapa, hii switch socket tukileta hapa, manake meza itakuweko maeneo haya, hatutosumbua kukaa hapa katika matumizi ya pasi au mambo mengine ya redio, tutakuweko hapa. Manake tukiweko hapa, huyu anaoangalia TV hatumsumbui. Na vizuri zaidi, hata ukiona unaileta zaidi ya hapa nilipoweka mimi, hata ukiileta hapa basi sio mbaya, au kuanzisha nyingine, lakini tusiiweke hapa moja kwa moja, kwa sababu tutamsumbua anaoangalia TV. La kwanza, katika vitu vya hitilafu ya umeme, chochote kitachotokezea ni haraka mlipuko hapa kupokea, kwa sababu hii ni TV na haitokubali joto lolote la umeme au joto lolote la kitu chengine hapa, inaweza ikaleta shoti, ukaleta mlipuko. Sasa nashauri kwamba tuhamishe, tuweke mbali kidogo, anaotizama TV abaki kwa anaangalia TV. Switch socket ikikaa hapa itakuwa matumizi sahihi, na vile vitu tumeviweka mbali na usawa wa TV. Kwa hayo machache, nafikiria mtaweza kuelewa jinsi ya kuweka, hasa mafundi umeme wakati tunapoanza matayarisho ya fitting za umeme. Wako Fundi Bamba, asante. Tunakukaribisha katika ofa yetu, bado tunaendelea nayo. Kwa heri.